Bana mimi si nipo, ungeniambia nikuchane switi.
Bora ulikuwepo kabisa.
Sawa. Unaenda kazi.
Tafute hela. Afu jana kutokana na ulikuwa unaumwa nilisahau kukuambia. Nimeshakununulia nyumba na hatimiliki ipo kwenye drawer pale.
Wewe. Mama, asante. Asante. Asante.
Shukrani kabisa.
Lakini mimi wangu
Sawa mke wangu, ngoja mimi niwahi kazini.
Okay. Tu. Uniite viazi hata ukaange chips yako.
Haya, baadaye.
Halo sweet. Utakatafu kashaondoka kashaenda kazini, hajakubaliana na yule mpaka kesho. Kwa mimi nataka wote tulale wote humu ndani. Na msana ondoka ana asa baadaye kesho. Kwa njoo saizi. Njoo, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi ninavyokupenda unaelewa. Kuliko huyo wa ndani. Haya. Poa. Usichelewe basi. Sweetie.
Hey, huyu mpumbavu kashaondoka?
Karibu.
Ah, naomba yule mpumbavu aondoke mapema sana. Vipi lakini?
Kuna hapa ambacho jambo ambalo nimekuitia. Kuna surprise nataka nikupe.
Usiniambie.
Yule sisi tulikubaliana kwamba pesa yangu ukaniambia kwamba tunataka tuwe na kwetu. Sasa yule mpumbavu kaniletea jana hati ya nyumba.
What?
Yapa. Kubeti. Kanikabidhi leo. Ko free iwe kwetu.
Una hakika unachoongea hicho?
Yes, my sweet.
Ndio ninapokupendea hapo.
Sikudanganya, sikutanii.
Hapo ndo ninapokupendea wewe, sasa una akili wewe.
Unanichanganya unavyonikumbatia.
Ulikuwa wapi muda wote huu? Yaani sikia, yaani wewe mwanamke ni mwenye akili, unajua? Ah, kupitia wewe nitajenga yani maisha mazuri sana unajua. Mimi niko na plan.
Plan gani?
Sikia nikwambie. Ah, mimi hapa ni town kitambo yani. Ah, na waganga wengi sana ambao ninawajua mimi hapa.
Wasio kama matapeli.
Yaani waganga hao wanafanya kazi yani ile inaenda baridi barafu yani ile fresh.
Nani wewe tumalize na
Mganga fulani anaitwa Tobi.
Wapi?
Huko Moscow milimani huko kuna mganga mmoja mashine sana anaitwa Mganga Tobi. Huyo.
Aya, hapa hapo tuachane naye. Tunaenda lini? Hapo tupange tu ratiba ya kuondoka.
Vipi kaka?
Fresh.
Ah, huu ndo mjengo wangu, si unaona?
Ah, umeshusha kaka, umepambana kwa Ah, sema live kaka.
Hivyo mdogo.
Sinaelewa tena maisha ya kupanga sema ndio.
Sio hii tu, kuna nyingine nimemjengea mke wangu.
Live kaka. Ah, mke wako nampenda kaka.
Ah, unaulizia lini? Yaani inamaanisha kesho hiyo hiyo. Yaani hamna kuchoka, yaani kesho ile baridi barafu tunamaliza.
Kwa sweet unanipiga saa ngapi twende wote?
Ah, kuhusu kwenda wote hapo, utaenda mwenyewe. Mimi nitakupa location nini tutamaliza.
Jamani, mbona sasa unanionea? Inabidi twende wote.
Ah, sema mimi kule yani nishaifanya mambo mengi sana, kwa ananijua sana. Kwa mimi nitakuelekeza nini, nitakuonyesha kabisa pale. Kisha unaenda na kuangalia. Safi.
Okay, poa. Mbona nimekumisi?
Ah, sijali, nimekuja kwa ajili yako.
Ah, sema live kaka. Si unaelewa tena kujengea familia. Leo watoto wasije wakahangaika, sema watoto mzao kawaacha, sio vizuri. Live kaka. Sasa hapo inabidi safi safi, inabidi watu kaka, hela zipo.
Ah, mimi hapa nimekuja kwa ajili yako kama unavyoelewa. Kwa hiyo tangulia.
Okay. Nakusubiri.
Basi nilikuwa naomba unitafutie vijana wanisaidie kufyeka fyeka, kufanya usafi nini, maana nataka nimalizie hii nyumba.
Limeisha hilo. Ah, hilo limeisha, usiwaze.
Ngoja tuende kazini kaka.
Twende kaka.
Twende.
Jamani, si ndo hapa kwa mganga? Odi.
Najua shida yako, ongea. Ongea. Najua shida yako. Mangorongoro, makuro, mikuro, mikuro. Mizimu ya mia. Mangorongoro. Mangorongoro, mama, mangorongoro. Mgeni wangu nani? Najua shida yako. Mangorongoro. Siogope. Siogope. Minguru, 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 minguru. Anaingia kilingeni, kilingeni, kilingeni. Najua shida yako.
Sawa mganga. Naelewa. Na mimi ambacho nilikuwa nimekujia hapa mganga, nataka kumuua mume wangu ili nilisi mali zote.
Hapana. Ongea kitu kingine. Mangorongoro mama. Ongea kitu kingine.
Basi mganga, tumfanye awe kichaa.
Mangorongoro mama. Mdada na shida mizimu. Anataka mume wake awe kichaa. Mizimu, naomba mnipokee hili swali. Ninaomba, naombi awe kichaa kabisa, awe anaokota makopo. Taja jina la mume wako. Moses nani?
Moses Itimika Mwaika.
Ah, Itimika Mwaika. Itimika Mwaika, Moses Itimika Mwaika. Itimika Mwaika. Mangorongoro. Mangorongoro. Sogea kati. Sogea. Sogea. Mangorongoro. Usitetemeke. Kaa vizuri. Itimika Mwaika, Moses Itimika Mwaika.
Ndio.
Sasa kuna dawa nataka nikunyunyuzia hapa. Kafanya kazi. Anaenda kwa kichaa. Unatetemeka. Tatizo lako limeisha.
Mganga, limeshaisha.
Limeisha. Ile nataka nikupe sharti moja. Kuna dawa ninakupa, utaweka chini ya kitanda chako. Usije ukamwonyesha mtu. Iwe ni siri yako. Ukiharibu masharti hayo, na utageuka kuwa kuku. Mangurunguru mama.
Sadaka yako.
Hapana. Sadaka hapana, mizimu. Mizimu ya mngurunguru mama inataka sadaka ifanye. Kafanye kwanza kazi. Ikifanya kazi inaileta ile sadaka inaapa. Sawa? Ila kafanye kwanza kazi dawa. Yeah. Sigeuke nyuma. Nenda.
Hebu ngoja kwanza. Sio Boni huyu? Sio Novi huyu? Boni! Njoo mara moja.
Wale umekuta mwanangu.
Shida nini mwanangu? Mbona siwaelewi? Hapana nini ndugu yangu?
Kwa tunatembea tu mara ghafla tumeanza kubadilika, anza kunibadilikia, mara anavua shati, tuanza kukimbizana, sielewi yani hapo.
Hii hali imepata muda gani?
Sasa hivi sio muda mrefu tuko pale. Kwa tunaenda huko kuna mihangaiko, ghafla tu amechange.
Sasa huyu hapa unajua nini ndugu yangu? Tumsaidie tumpeleke hospitali, tumwaishe hospitali mapema kabla.
Mwanangu,
Ameanza saa ngapi?
Sasa hivi sio muda mrefu.
Ah. Ngoja basi niweke pikipiki pembeni. Sawa?
Twende, atusaidie tu tumkamata haraka haraka akafika mbali.
Ah, sawa sawa.
Weka tuipaki tu.
Hapa hapa.
Weka tu hapa. Sababu tayari fungua sana. Ziko tunaenda wakati akapita nayo.
Kweli kweli, au ni huko nje.
Twende. Akafika mbali.
Niache, nasema nitakuua.
Rudia.
Niache, niache. Tena kwa mganga nitakuroga. Nakwambia niache.
Hospitali.
Ndio ndivyo anavyoongea.
Kwa nini hali hii?
Sasa hivi sio muda mrefu yani.
Hivi kweli huyu kaka amenipa mimi dawa hii? Tafanya kazi kweli? Naomba tu dawa yangu ikafanye kazi. Sio kama mwanaume mnataka awe kichaa, awe kichaa. Tuachane nayo.